For the public consumption. Gentleman is here.
Mwimbaji wa muziki Abel Tesfaye ama The Weeknd ametoa msaada wa kiasi cha fedha dola milioni 2 sawa na bilioni 5.2 za Kitanzania kwa ajili ya Wapalestina walioathiriwa na vita huko GAZA. Kiasi hicho cha fedha The Weeknd amekitoa kama msaada kupitia mfuko wake wa kusaidia watu uitwa XO Humanitarian Fund, ambapo ameshirikiana na shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP, ambalo kupitia kiasi hicho cha fedha watatoa tani 1500 za unga wa ngano ulioboreshwa ili kuwalisha Wapalestina zaidi ya 157,000. Msaada huu umefuatia ikiwa mnamo mwezi Disemba mwaka 2023 The Weeknd alitoa kiasi cha fedha dola milioni 2.5 sawa na bilioni 6.5 za Kitanzania kwa ajili ya kuwasilisha vifurushi vya vyakula kwa Palestina 173,000, chakula kilichotumiwa kwa wiki mbili tu. So hivyo tu The Weeknd amewaomba mashabiki kujitoa kwa kuwasaidia wahitaji huko GAZA, na habari hii inakuja katika mfululizo unaokuwa michango iliyofanywa na mwimbaji huyu mwenye roho ya kujitolea. Mwezi Januari alitoa mchango wa shirika linalopatikana Los Angeles nchini Marekani liitwalo School on Wheels kusaidia zaidi ya wanafunzi 1000 wanaokabiliwa na ukosefu wa makazi. Pia ametoa mamilioni ya dola kwa ajili ya mashirika ya hisani katika miaka hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na Ethiopia, Lebanon na misaada ya COVID na zaidi. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and